Ninapoangalia chini ya kivuli hiki kizuri ambacho tumekaa, ninaona idadi ya vijana wengi ambao Mungu ametupatia nguvu, ametupatia uwezo, ametupatia akili, ametupatia utashi, ametupatia vipawa, ametupatia talanta, ametupatia ujuzi. Na Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu wanayo nguvu ya kumshinda nani? Shetani na Ibilisi.
Na mbinguni, na mbinguni, na mbinguni, ngojea twendeni.
Sio kwamba amekosa hela ya kununua socks, ila ni kastaili. Sasa mwingine kikaona hako anajua hao vijana ni wadhambi sana.
Yesu hatoi msamaha peke yake, anatoa msamaha pamoja na nguvu ya kushinda dhambi.
Hofu imetanda kwetu huku Tanzania na maeneo mengine ya Afrika. Sio shida ya kutisha sana kama ambavyo ipo maeneo ya Ulaya na Amerika.
Moja. Basi nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kushiriki pamoja nanyi mambo machache ambayo ninaamini kwamba yatakuwa ni baraka kwa kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa. Ninahitaji kuzungumza jambo fulani kuhusu kumtumikia Mungu, jambo fulani kuhusu kusudi la kanisa kuwepo kwake ulimwenguni, jambo fulani kuhusu utume wa kanisa. Na humo ndani nitaunganisha kidogo na mambo ya kimawasiliano. Nitazungumzia kidogo jinsi tunavyoweza kutumia teknolojia ya mawasiliano kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu wetu. Nitasoma aya katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 5 aya ile ya 8, alafu nitasoma na ile aya ya 9 baadaye mwishoni. Biblia Takatifu inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu amfanye nini? Ammeze. Nitarejea katika aya ya 9 baadaye nitakapokuwa nahitimisha. Kwa nini nimeanza na hiyo aya na ninataka kuzungumza mambo ya utume wa kanisa? Ningeweza kuanza na Marko 16:16. Wakati Yesu alipowaagiza wafuasi wake anawaambia, nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, na kila aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Ningeweza kuanzia Mathayo sura ya 28 aya ya 19 na ile aya ya 20, anaposema basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwabatiza, mkiendelea kuwafundisha na kuyashika yale yote niliyowaamuru hata mwisho wa dahari. Na anapotoa ahadi yake akisema niko pamoja na ninyi. Kwa nini nimeanzia katika Petro wa kwanza sura ya 5 aya ya 8? Nimeanzia hapo ili mapema kabisa asubuhi, maana pastor alisema biashara ni asubuhi, upate wazo kichwani mwako kwamba ikiwa mimi na wewe hatutafanya sehemu yetu katika kutimiza kile ambacho Mungu ametutuma kutimiza, Biblia imetuhakikishia kwamba shetani hajalala, yuko macho usiku na mchana, anatafuta wafuasi. Ngoja nikupe mdokezo kidogo. Na mdokezo wangu huu usitafsiriwe kwamba watu hawa nitakaowataja wote ni watu waovu ambao hawatakwenda mbinguni, lakini nataka nikueleze tu kwamba shetani hajalala na yuko katika kazi. Tunahubiri habari za Yesu kuja katika mwili, akiacha enzi na utukufu na heshima, akazaliwa kama mwanadamu, akaishi kati yetu, akaufunua upendo wa Mungu, na katika upendo huo tukaona utukufu wa Mungu ukidhihirika kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwana, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, akiwa amejaa neema na kweli. Na baada ya kuishi na kudhihirisha upendo katika maneno na katika matendo, Yesu Kristo yeye mwenyewe akachagua na kuamua kutoa maisha yake na uhai wake kwa ajili yetu sisi sote, ili kila mwanadamu amwaminie aupate uzima wa milele. Na kwa hiyo akaangikwa msalabani siku ya Ijumaa, akateswa, akakata roho masaa ya alasiri, akaingizwa kaburini, Jumapili alfajiri akafufuka, akapaa kwenda mbinguni kutuandalia makao. Na tunaamini kwa mujibu wa dalili ambazo tunaziona, hivi karibuni atakuja kuwachukua watoto wake awapeleke katika makao ya wateule. Jina la Bwana lipewe sifa. Hicho ndicho kwa ufupi tunachokiita Injili. Ndicho tunachokiita kwa ufupi Injili. Kuhubiri habari za Yesu Kristo na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia kwa Yesu Kristo, na ni kitu pekee ambacho kwacho wanadamu wanatolewa katika maovu na wanaletwa katika wokovu. Ndiyo suluhisho pekee kwa matatizo yote yaliyoko duniani na tatizo kuu la dhambi ambalo limekuwa likiutesa ulimwengu tangu dhambi ilipoingia ulimwengu. Sasa tunapohubiri habari hizo za kile ambacho Yesu alikuja kukifanya ulimwenguni, tunapoihubiri Injili, tunasema kwamba tunakuwa tunafanya kazi ya Mungu. Na kwa hiyo chochote kinachoinuka kikihubiri kinyume na hicho, kikipingana na habari ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya msalabani kwa ajili ya wakazi wa ulimwengu, tunasema ni nguvu ya Ibilisi inayofanya kazi kumpinga Mungu na kuwaingiza wanadamu ambao badala ya kupata wokovu sasa watapotea kwa sababu ya kutokuamini kile ambacho Kristo alikuja kukifanya kwa ajili yetu wanadamu wote. Sasa moja kati ya vitu vikubwa kabisa ambavyo vimekuwa ni changamoto kwa wahubiri wa Injili, vimekuwa ni changamoto kwa Wakristo, vimekuwa ni changamoto kwa wote wanaoamini habari ya msalaba, ni mafundisho ambayo yamekuwa yakienezwa na Uislamu. Nimekwambia nakupa mdokezo tu kidogo kwamba kama sisi hatutafanya, Ibilisi hatalala, atakuwa yeye yuko katika kazi. Kuna chama kinachoitwa OIC. Kirefu chake ni Organization of Islamic Cooperation. Hiki chama ni chama ambacho kinashughulika kupanga mbinu na mikakati ya namna ya kueneza Uislamu kote duniani. Halafu kuna chama kingine kinachoitwa IAO, Islam in Africa Organization. Halafu kuna chama kingine ambacho kinafanya kazi chini ya IAO, kinaitwa AMA, African Muslim Agency. Hiki ni chama ambacho kinafanya kazi ya kueneza kazi au kueneza habari za Uislamu na kuutangaza na kushawishi watu watoke katika madhehebu mbalimbali ikiwemo na upagani pia na kuingia katika Uislamu. Chini yake humo ndani kuna vitengo vidogo vidogo kama vitengo vile vya mihadhara, kama kuna kitengo kingine kinaitwa Islamic Propagation Center. Ni vitengo ambavyo vinahusika kwa ajili ya kusambaza na kusambaza na kusambaza na kuueneza na kuueneza Uislamu. Ngoja nikupe mfano mdogo wa mambo ambayo wanayafanya. Wanaweza wakakutembelea wakiwa wana kamera. Halafu anakuja anakuuliza, na kamera tayari inafanya kazi. Anakuuliza, anakuambia wewe unamwamini Yesu kwamba ni Mungu? Unasema ndio. Anakuambia sawa, Biblia yako inasema Yesu mwenyewe alisema ninakwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, ninakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Sasa kama baba wa Yesu ndiye baba yako na Mungu wa Yesu ndiye Mungu wako, hauoni wewe na Yesu mko sawa? Wote ni wanadamu. Na utakuta wanafanya kazi hiyo kwa nguvu, wanafanya kwa kujituma, wanafanya kwa moyo, wanafanya masaa yote, mchana, asubuhi, usiku, wako bize, wako katika kazi. Kwa nini ninazungumza maneno haya? Ninapoangalia chini ya kivuli hiki kizuri ambacho tumekaa, ninaona idadi ya vijana wengi ambao Mungu ametupatia nguvu, ametupatia uwezo, ametupatia akili, ametupatia utashi, ametupatia vipawa, ametupatia talanta, ametupatia ujuzi. Na Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu wanayo nguvu ya kumshinda nani? Shetani na Ibilisi. Yaani kama sisi ambao tuko hapa tu tungaliamua kumtumikia Mungu na kufanya sehemu yetu katika kueneza Injili, tungeamua kumtumikia Mungu na kufanya sehemu yetu katika kuhubiri, tungeamua kumtumikia Mungu na kufanya sehemu yetu katika kuwafundisha watu mafundisho ya Biblia, tungeamua tu kutumia hata nusu saa kwa siku kueleza watu wengine habari za upendo wa Yesu, tungepanga kutumia angalau hata masaa 3 kwa juma kueleza kile ambacho Kristo alikuja akakifanya msalabani kwa ajili ya ulimwengu ambao wako duniani hapa wanateseka katika dhambi. Na unaelewa kuna watu ambao wanahangaika, vijana wazuri kama sisi, wako katika ukahaba, wako katika madawa ya kulevya, wako katika unywaji wa pombe, wako katika biashara za madawa ya kulevya, wako katika makundi korofi. Tungeamua kutumia muda na kuutenga kwa ajili ya kumtumikia Mungu, nataka nikwambie tungefanya kazi kubwa na tungeipindua hii conference. Sio tu conference, tungeweza kuupindua hata ulimwengu. Sasa unajua jambo la ajabu, jambo la ajabu ni kwamba hawa watu ambao wanaeneza habari ambayo haina wokovu wanafanya kazi kwa nguvu, kwa kujituma, hawalali, saa nyingine hata wanashinda njaa. Na kwa taarifa yenu, kama hamna habari, kuna wengine ninyi mnaotoka Mamba Miamba hapo juu, kuna vikosi vimeshafika hapo vinatembea nyumba kwa nyumba. Wakati mwingine hata pesa hawapewi, wanajilipia wenyewe, wanajigharamia, wanafanya kile ambacho wao kwa moyo wanaona wanafanya haki. Kijana Mwadventista Msabato anafanya nini? Kijana mwimbaji wa kwaya, zaidi ya kuimba, ni nini ambacho umekifanya? Zaidi ya kozi ya Master Guide ambayo umeifanya, zaidi ya pini ya Master Guide ambayo ulivishwa, ni nini ambacho umekifanya kwa ajili ya ulimwengu unaokuzunguka, ambao kama wewe hautafanya sehemu yako, ulimwengu huo unaokuzunguka utapotea? Umefanya nini? Wapendwa, tuna kazi kubwa ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikueleze, ngoja nikudokeze kitu kidogo alafu nihame kutoka hapa. Inasemekana hapa Tanzania kwa takwimu za mwaka jana, Uislamu unakuwa na watu wanaongezeka kujiunga katika Uislamu na wanakuwa kwa kasi ya 40%. Wakati sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato, watu tunaobeba nuru ya kweli, watu tunaotangaza kweli kama ilivyo, watu ambao Mungu ametupatia upendeleo wa kufunuliwa ujumbe wa malaika watatu. Yaani hata ile kukua kwa 1% sijui hata kama tunafika. Hatufiki. Lakini mchana wa leo nimekuja kuwakumbusha kwamba Biblia inasema sisi vijana tuna nguvu ya kumshinda Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi takwimu zinasema nini, haijalishi watu ambao hawajaupokea Waadventista wanaonekana ni wengi kiasi gani. Kama mimi na wewe tunaweza tu tukaamua kwamba tu tutumie hata hizi simu zetu za mikononi, tutumie tu hata simu za mkononi kutangaza Injili. Nataka niwaeleze, ndani tu ya miaka mitatu mitano tunaweza tukapindua takwimu hizo, na hata ukashangaa Waadventista wa Sabato nusu ya Tanzania hii wamekuwa Waadventista wa Sabato na wamempokea Yesu. Ngoja nikueleze unielewi kitu ambacho ninakizungumza. Katika ulimwengu ambao tunaishi ndani yake sasa hivi, kuna kitu ambacho kinaitwa mitandao ya kijamii. Dunia nzima ina wakazi bilioni 7.5. Bilioni 7.5. Na miongoni mwa hao wakazi bilioni 3.78, hiyo ni zaidi ya nusu, ni watumiaji wa hizi simu janja hizi. Na kwa hiyo wanapata habari kutoka katika mitandao ya kijamii. 23% ya Watanzania, no, sio asilimia 23, Watanzania milioni 23. Tanzania hapa tunakadiriwa kwamba tuko Watanzania milioni 60. Sasa Watanzania milioni 23 tayari ni watumiaji wa hii mitandao ya kijamii, ni watumiaji wa hizi simu janja. Na kwa hiyo kama tu tunaweza tukasema tutumie simu zetu za mikononi kutimiza utume wa kanisa, tunaweza kufikia watu milioni 23 bila kufanya mikutano ya hadhara, bila kwenda nyumba kwa nyumba, bila kwenda kugawa vitabu, kwa kutumia simu za mkononi. Sisimami hapa kusema kwamba hizo njia nyingine zote zisitishwe, kwa sababu kitabu cha Evangelism ukurasa wa 105 Ellen G. White anasema njia zingine zitabuniwa na njia zitaongezeka kutoka kwa zile ambazo tulikuwa tukizitumia huko nyuma kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Ninachojaribu kusema, vijana tuamke sasa. Tutoke kwenye kupiga picha na mapozi ya kila aina na kuposti kwenye Facebook, kwenye Insta, kwenye Twitter, kutuma kwenye WhatsApp. Tuanze kufanya kazi za kusambaza neno la Mungu kwa kutumia teknolojia ambayo Mungu ametupatia, ili kazi ya Mungu ishe kwa haraka, turudi nyumbani tukapumzike. Haleluya. Unajua mitandao ya kijamii ina mambo mengi. Mitandao hii ya kijamii ina mambo mengi. Usipokuwa makini unaweza ukajikuta humo ndani umepoteza muda. Una browse tu unasikia raha vidole kupapasa kioo. Na muda unakwenda. Na inaweza ukajikuta kwa sababu ya mitandao ya kijamii umeacha masomo. Usomi ni mwanafunzi, unakesha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu ya mitandao ya kijamii unaweza ukajikuta umeingia katika kutazama vitu ambavyo Mkristo hakutakiwa kuvitazama. Lakini wewe kama Mkristo, si ungalitumia hizo platform kutangaza habari njema za uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikueleze, unaweza ukakaa hapo kanisani kwako unashangaa eti wiki nzima, mwezi mzima unapita, wanapouliza walioshuhudia hakuna anayenyosha mkono. Na wewe kijana upo na una simu ya mkononi, simu janja.
Sasa ngoja nikueleze nguvu ya mitandao ya kijamii. Unajua kila juma linalopita, kila wiki moja inayopita, mimi hapa ninafanya kazi ya kushuhudia watu zaidi ya 200 na ninafanya nao mjadala wa Biblia bila kukutana nao uso kwa uso. Wanauliza maswali, ninajibu. Ninawawekea hoja, aidha wanakubali au wanakataa. Tunafanya majadiliano, wanafanya maamuzi, na baadhi wameanza kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Watu 200 kila wiki. Kila mtu aliyeko hapa mwenye simu ya mkononi, kama atafikia angalau tu hata watu 50, tunaweza tukafanya kazi kubwa na tukaupindua ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalizie lile fungu na kisha nikae nimwache rafiki yangu naye aje awabariki hapa. Biblia inasema katika aya 9, nanyi mpingeni huyo. Ngoja nianze aya 8 niliyoanza nayo ili upate mtiririko mzuri. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Ibilisi anazunguka katika mitandao ya kijamii, anazunguka kupitia madhehebu, anazunguka kupitia Uislamu, anazunguka kupitia wahubiri na manabii wa uongo, anazunguka anatafuta watu wa kuwapoteza. Na Biblia inasema nanyi mpingeni huyo. Tuna kazi ya kupingana na kile ambacho Ibilisi anakifanya duniani. Na hicho ndicho ambacho kanisa limetumwa kuja kukifanya. Ndicho kinachoitwa mission, ndicho kinachoitwa utume, ndicho kinachofanya kanisa hili liwepo. Kanisa hili lipo kwa makusudi makubwa zaidi ya kufanya huduma kwa jamii, zaidi ya kujenga marafiki, zaidi ya kuvaa sare za vyama, zaidi ya kufanya program za shule ya Sabato, zaidi ya kufanya mahubiri mazuri kanisani, zaidi ya kuimba nyimbo nzuri. Kanisa hili lipo kwa makusudi ya kuhubiri walioko ndani, lakini zaidi kuwaeleza wale ambao bado hawajamfahamu Yesu Kristo waingie hapa, tuungane pamoja na twende mbinguni tukampokee, tukafurahi pamoja na Mungu wetu milele na milele. Haleluya. Na la sivyo, nataka nikwambie, Yesu angekuwa amesharudi atuchukue twende mbinguni ili tukakae huko sasa tuimbe vizuri, tukakae huko, maana talanta atatupatia. Kama kuna wahubiri basi wahubiri vizuri. Lakini kwa nini bado tuko hapa duniani? Tuko hapa ili tufanye kazi ya kutimiza utume wa kanisa. Wito wangu mchana wa leo, ninawaalika vijana wenzangu, tunaporudi makanisani, tuingie katika klabu za wainjilisti, tuingie katika makundi ya wainjilisti wa vitabu, tuungane na hawa vijana ambao tayari wameshaanza kutumia teknolojia kwa ajili ya kuhubiri Injili, na kila mmoja wetu afanye sehemu yake katika kuhubiri Injili. Tutamaliza hii kazi mapema, tutarudi nyumbani, tutapumzika na jina la Bwana litapewa sifa. Wangapi wanasema Mungu anisaidie, tangu sasa nitafanya sehemu yangu, nitatafuta kitu cha kufanya na njia ya kushiriki katika uinjilisti? Simameni tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa upendo wako na neema yako na rehema zako. Asante kwa kutuchagua. Asante Mungu wetu kwa kutuchagua. Kwa sababu kama usingalituita sisi vijana leo hii tungalikuwa wapi? Nani ajuae kwamba wengine tungalikuwa makahaba tunafanya kazi za kujiuza? Nani ajuae kwamba vijana wazuri ambao tuko hapa wengi wetu tungekuwa vibaka? Asante Yesu kwa kutuita. Maana nani ajuae kwamba kama usingalituita wengi hapa tungekuwa ni mateja na waraibu wa madawa ya kulevya, akili zikiwa zimeharibika. Asante Kristo kwa kifo cha msalaba, na asante kwa kutufanya kuwa vijana katika kanisa hili. Sasa Mungu wetu, tunakuomba utusamehe, maana huenda huko nyuma hatukufanya sehemu yetu katika kutangaza Injili, lakini katika mchana wa leo tunakuomba sasa tupatie nguvu nyingine. Kupitia kambi hili tunakuomba tufanye vyombo vipya kwa ajili ya kazi yako. Tukalihubiri neno lako kupitia mitandao, tukalihubiri neno lako kupitia vitabu.
Tukahubiri neno.